Bwana, nipo na Chocho Lee bwana. Du. I don't know niseme nini lakini da bwana, hongera sana.
Asante.
Bwana, vibe ya leo katika music, sport and music ya leo nimeona maajabu sana kwako. Labda pengine mimi natamani umeanza lini nani?
Ni muda mrefu sana nafanya hivi, nikiwa bado niko shule nilikuwa nafanya mazoezi kufanya hivi.
Okay, labda pengine unataka kumwaminisha nini mshabiki au yule pia anatazama behind the scene, bwana Chocho Lee kafanya hivi, kutoa hela kwenye kichwa cha mtu, kutoa hela kwa shabiki anayokutazama. Unamwaminisha vipi kama hizo ni hii mazungumzo au ni nini? Mimi sielewi.
Ni kitu kama hicho sisi tunafanya. Zamani walikuwa wanasema mazingaumbwe, maajabu hivi. Kufanya kitu kigumu kuwa chepesi. Yeah, kitu kama hicho.
Okay, labda pengine upokezi kwa mashabiki wako kuachia leo tu, labda pengine mpaka leo, mpaka sasa hivi, kuanzia zamani mpaka sasa hivi, unaonaje ushabiki wako na upokeaje?
Ni mchezo ambao ulikuwa kama umepotea hivi kwa sababu wale wazee wetu walikuwa wanacheza hawakutoa mafunzo kwa watu wengine, lakini baada ya kuona pia umepotea ikabidi mimi nianze sasa kurudisha hivi. Naweka kurudisha kwa sababu nina mambo mengi sana ya kufanya.
Okay, una management?
Hapana, sina, mimi niko mwenyewe, tunajitegemea mwenyewe.
Je, una mpango kuwa na management?
Ya, akitokea mtu akasema kwamba tunataka kufanya basi na anaweza kunisimamia kazi.
Nini malengo yako kwa mwaka wa 2019?
Ya,
Malengo yako kwa 2019?
ni kufanya maajabu makubwa zaidi, sababu ni kitu cha kuchekesha.
Fanya kitu kimoja hapo basi mwana.
Okay, dada, naomba niletee kizibo hichi. Leta kizibo hichi.
Kizibo, kizibo, kizibo.
Kizibo hichi.
Maajabu hapa, leta kizibo. Leta kizibo hapa. Hichi hapa kizibo. Mtazamaji wa Neat TV, ona maajabu haya bosi bwana Chocho Lee anakuonyesha maajabu. Hii ndio Neat TV.
Hiki ni kizibo.
Hichi hapa kizibo unakiona hichi.
Weka mkononi.
Mkononi hapo, unaona mkono hapo. Mkono umeona eh? Mkono. Umeona? Bwana, umetisha sana mwanangu, umetisha sana. Umetisha.